Aywa TV, ulimwengu kiganjani.
Tupo katika hadhara ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hadhara ambayo lengo kuu ni kutabaruku na Mtume Muhammad kwa njia nyingi, bisalati ala nabii wa bilmadhi, kwa kumswalia Mtume na kwa kumsifu Mtume Muhammad. Moja katika amali ambazo Mtume ilikuwa akizipenda kuziona zikifanywa na masahaba wake, ile jambo la masahaba kumsifu Mtume Muhammad. Jambo hili Mtume ilikuwa akilipenda sana, na hata kuna baadhi ya masahaba walipata bahati ya kujulikana sana kwa tabia tu ya kumsifu Mtume Muhammad, kwa sababu kwenye mashairi yao kulikuwa kuna vitu vingi sana. Kuna taalim ndani yake, na kuna istirah ndani yake, kuna durus ndani yake, lakini utapata na mambo mengine. Hebu naomba leo tuondoke na sahaba mmoja wa Mtume Muhammad ambaye yeye alikipenda sana kumsifu Mtume, na Mtume alikipenda sana kumtunza kwa sababu anamsifu Mtume. Sote tunafahamu kuwa tabi'atul insani hubbuthana, tabia ya mwanadamu yoyote ni kupenda kusifiwa. Vyovyote iwavyo, kosa ni kusifiwa kwa mambo ambayo huna tu. Ukitaka usifiwe kwa mambo ambayo hauna, Qur'ani imekemeza hilo jambo. Wale ambao yuhibbuna an yuhmadu bima lam yaf'alu, kuna watu hupenda kusifiwa kwa mambo ambayo kwamba hawajayafanya. Allah akasema usidhanie hao watafuzu kutokana na adhabu, tutawaadhibu watu wenye tabia hiyo. Lakini haki ya kumsifu mtu ni kumsifu mtu kwa jambo ambalo analo. Hebu leo tuondokeni kidogo na Hassan ibn Thabiti, na kabla ya kufika kwenye maneno yake tumuangalie yeye ni nani kwanza. Anaitwa Hassan ibn Thabiti ibn al-Mundhiri ibn Harami al-Khazraji. Hii ndio nasaba fupi ya Hassan ibn Thabiti. Hassan ibn Thabiti, moja ya mambo yaliyotajwa katika tarikhi, yeye alikuwa ni al-Mukhadramu. Al-Mukhadramu, ukisoma tarikhi, ni ule mtu alipata ahadi mbili, yani wakati wa ujahilia alikuwepo na Uislamu ulivyokuja aliuamini. Kwa hiyo Hassan ibn Thabiti ni al-Mukhadramu kwa sababu tangu enzi za ujahilia yeye alikuwa yupo, Uislamu haujaletwa, na alivyokuja Mtume Muhammad akamwamini. Kihistoria Hassan ibn Thabiti na Mtume, Hassan ibn Thabiti ni mkubwa kuliko Mtume Muhammad kwa umri. Amezaliwa Hassan ibn Thabiti miaka 8 kabla ya kuzaliwa Mtume Muhammad. Kwa aliupata ujahilia vizuri tu, kisha baadaye akaja akaingia katika Uislamu. Kabla ya kuingia katika Uislamu kule Madina, watu walikuwa wanatafuta wale washairi fasaha kwa ajili ya kumtuhumu na kumtukana Bwana Mtume Muhammad. Walipokaa lujna yao wakaona mtu anaweza kutufanyia hii kazi vizuri ni Hassan ibn Thabiti, tumfuateni, tumpe donge nono, atumie mashairi yake kwa ufasaha kumchafua na kumchambua na kumtukana Bwana Mtume Muhammad. Hassani akafuatwa na watu wa kule. Alivyofuatwa akapewa hii kazi, na kwa sababu ilikuwa ina donge na kusifu watu kwa mashairi au kuwatukana watu kwa mashairi, ilikuwa kazi yake kabla ya Uislamu. Lakini aliwaambia watu wale, dauni arahu, dauni arahu, kwanza niacheni nimuone, ili nimtukane vizuri, ili nimchafue vizuri, kwanza niacheni nimuone. Dauni arahu, niacheni nimuone, niwekeni sehemu ambayo nikikaa hapo mtume atapita, huyo Muhammad atapita tu. Hasa akipita nikimuona, nitaanza kumtukana na kumtusi kupitia mashairi yangu.
Akasemaje? Dauni arahu fa idha waqa'at aynaya ala ba'd naqsihi hajautuhu bihi, macho yangu yakituka kwenye mapungufu yake ndio nitaanza hapo kumtusi sasa. Lakini hivi sasa sijamuona yukoje, nitoe tuhuma ambazo hana, nitakuwa mimi si fasaha. Lazima nitoe tuhuma ambazo anazo. Hajasilimu, lakini anafanya ikhlasi kwenye kutoa mashairi yake. Kauli ilikuwa yasikitisha, inashangaza kumuona mtu ni hajasilimu lakini anataka kufanya uadilifu kwenye kumtuhumu mtu, amtuhumu kwa kile ambacho anacho. Akawekwa kwenye kona ambayo lazima Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atapita pale. Alivyowekwa, muda tu mtume anapita, wale makafiri wanamwambia Hasanu, ibda ya Hasan, Hasan anza, anza, anakuja huyo, atamalizikia huyo, hutomuona vizuri. Anatafuta pungufu kwa mtume aweze kulitoa mdomoni, halioni. Akawa anasema wa ajmalu minka lam tara qattu aini wa ahsanu minka lam talid an-nisa'u khuliqta mubarra'an min kulli aibin, wengine wameandika an kulli aibin, kaannaka qad khuliqta kama tasha. Kinachonipendezea mimi kwenye mashairi haya ni lugha aliyoitumia Hasani katika kumtakasa mtume. Asema wa ajmalu minka, na uzuri zaidi uliokuwa nao wewe mtume, ajmalu, uzuri zaidi uliokuwa nao wewe mtume, lam tara qattu aini. Ukitaka sema qattu ainun, naweza kusema qattu aini au qattu ainun. Qattu aini kwa maana jicho langu halijawahi kuona, qattu ainun kwa maana jicho lolote halijawahi kuona uzuri kama wa Mtume Muhammad. Wa ahsanu minka, na uzuri zaidi uliokuwa nao wewe, lam talidi nisau, hakuna mwanamke yoyote kawahi kuzaa mtoto mzuri kama wewe Muhammad. Angalia katika mstari wa kwanza, nisful baiti al-awwal, ile nusu ya beti ya kwanza katumia ajmalu, alafu nisful baiti athani katumia ahsanu. Japo kuna ikhtilafu za maandishi, vitabu vingine vimeandika ahsanu mwanzo, ajmalu mwisho mbele pale. Vitabu vingine vimeandika ajmalu mbele, ahsanu katika mstari wa pili, ambao ukijumuisha hii mistari miwili ndio pata neno baitu. Ili iwe beti inakuwa ni mistari miwili, ikiwa ni mstari mmoja ni nisfu baiti, hiyo ni nusu ya ubeti. Kule katumia ajmalu, huku anatumia ahsanu. Hizi ajmalu na ahsanu hazikusanyiki kwa maana moja. Aliposema ajmalu minka lam tara qattu aini, qattu aini, uzuri uliokuwa na wewe Mtume Muhammad, alikusudia ule uzuri wa umbile la Mtume Muhammad na sura yake. Hakuna kiumbe anayemfikia Mtume Muhammad. Wa ahsanu minka, alipozungumzia ahsanu alimaanisha uzuri wa tabia na akhlaqi. Lam talid nisau, hajawahi kuzaa mwanamke yeyote mtoto kama wewe Muhammad. Watu wamekaa kando wanashangaa, kazi aliyopewa nyingine anafanya kazi. Ikhlasi katika kazi yako inahitajika. Usimtuhumu mtu kwa kitu ambacho hana. Kama mtu ni mzuri sema tu huyu ni mzuri, na kama mtu ni mbaya sema tu huyu ni mbaya, kwa sababu kumsifu mtu kwa sifa ambayo hana ni dhambi, na wewe kukubali kusifiwa kwa sifa ambayo huna pia ni dhambi, kwa sababu kumsifu mtu kwa sifa ambayo hana ni uongo, na uongo ni haramu. Watu wanasubiri mtume atukanwe, wanashangaa mtume anafanyaje? Anasifiwa. Kisha asemaje? Khuliqta mubarra'an. Utamu wa lugha mwingine uko hapa. Khuliqta mubarra'an min kulli aibin, umeumbwa kwa kuepushwa wewe kwa kila aibu. Kila aibu unaijua mwanadamu anaweza kuwa nayo, mtume ilikuwa hana hiyo aibu. Na ndio maana Hassan kwa kujua lugha yake ya Kiarabu alitumia mubarra'an. Mubarra'an ni ism maf'ul iliyotokana na fi'lu barra'a yubarri'u tabri'an. Ikija mubarra'an ni ism maf'ul, mubarri'un ni ismu fa'il. Katumia fi'li hii kwa sababu gani? Bina'u hadha al-fi'l litakthiri. Jengo la fi'li hii ni kuonesha jambo limefanyika kwa wingi mno.
Sinaeleweka vizuri? Kuonesha kuwa Hassan ibn Thabit anamtambua mtume uzuri wake kwa kumuona. Kisha asemaje mwisho? Kaannaka qad khuliqta kama tasha. Muhammad, wewe umeumbwa kama ambaye ulipeleka maombi kwa Allah au ushauri kwa Allah kuwa huu mkono wangu ufanye hivi, hii pua yangu iweke hivi, huu uso wangu Mungu ufanye hivi, ili niwe mzuri, mguu wangu uweke hivi. Kama tashau, ni kama umetaka uumbwe hivyo. Hasanu hajaslimu. Haya mashairi Hasanu kayaimba hakiwa hajaslimu, kasome vizuri tarikhi. Lakini baada ya hapo ndio Uislamu unaingia kwenye moyo wake kumuona mtume aliyekamilika. Wanatuambia ulama, mtume alimtunza Hassan ibn Thabiti kwa sababu ya kumsifu, alimtunza kishali. Mimma nataallam min hadhihi alqissa, miongoni mwa ambao tunajifunza kupitia kisa hiki ni kwamba kutunza kwa sababu ya kusifiwa mtume ni sunna. Limadha? Kwa sababu mtume alitunza wakati anasifiwa. Na wewe ukimsikia mtu anamsifu mtume ukamtunza, ni sunna aliyoifanya bwana mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa nini tusimsifu mtume tukamsifu nani? Akisifiwa mtume sio tunafurahika. Ustadhi Hassan Uweso pale ameimba, qalbi yusarru idha madahtu Muhammada, moyo wangu unafurahishwa nikimsifu Muhammad. Qalbi yusarru, moyo wangu unafurahishwa idha madahtu Muhammadan, pindi ninapomsifu Muhammad moyo wangu unakuwa na furaha. Kwa nini? Arju huna ru'yahu, hapa duniani nataraji kumuona, wa zulfa ghada, na kesho kufaulu kupitia yeye. Tumswalieni Mtume Muhammad. Huyu ndio ambaye katukusanya hapa. Kuna tuliotoka Tanga, kuna waliotoka Bagamoyo, kuna waliotoka Morogoro, kuna waliotoka amakin mbalimbali, kwa lengo la huyu ambaye amesifiwa mbele ya macho yake na akafurahi kusifiwa. Kwa tukimsifu sisi hatufanyi mchezo, bali kumsifu mtume ni katika ibada. Kumsifu mtume ni katika ibada, na ukimsifu mtume wapata thawabu, na ukimtunza mtu anayemsifu mtume na wewe pia unapata thawabu. Cha msingi tuongezeni nguvu ya kumsifu mtume Muhammad na kumswalia mtume Muhammad, ili tukayapate yale aliyosema mshairi, ru'yahu, kwanza kumuona hapa duniani kabla hatujafa, lakini wazulfa ghada, na kesho kupata mafanikio. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Huyo ndio Hassan bin Thabit.
Aywa TV, ulimwengu kiganjani.